Asifiwe. Nikuja kujua ya kwamba ukipenda Bwana, ukiwa unapenda mtu atakuja kukupenda, kwa sababu Mungu ndiye anajua kiini cha moyo wako, anajua kiini cha moyo wako. Kwa hivyo hakuna mahali unasafisha Mungu, hakuna kujifanya hapa, hakuna kupretend hapa. Hapa ni wewe na Mungu, na Mungu. Na ndiposa Mungu akasema ya kwamba, nataka tu kukuambia mambo ya hii nini. Akasema ya kwamba mimi napima watu wangu, ninajua huyu anaweza kunitumikia. Sina hakupima na vile mimi nahubiri, hajipimi na hii kara, hii ni bure. Anajipima na vile mimi najitolea. Kwa nini Mungu aseme haya? Kwa sababu mambo ya kujitolea ni mimi peke yangu na Mungu wangu. Hakuna mtu anakuaga hapo, hata mzee wangu hajui najitolea nini. Hata mtoto wangu hajui. Lakini wakati unachukua bahasha, unaweka kitu ni hatari, Mungu anajua unasema ukweli ama uongo. Na ndiposa Mungu akasema hakuna mahali pengine ninapimia watu isipokuwa wakati wanajitolea. Wanajitolea. Na hii mambo ya kukula meza la Bwana, hakuna mahali pengine Mungu anaweza kukutazama. Anajua kama ni unafiki nasema, anajua kama namaanisha, anajua yoyote. Kwa hivyo ni mzuri tukila na tukinywa hii damu ya Yesu Kristo, tujue ni hatari. Tena ni mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Ni mzuri sana kwa sababu iko na uhai. Tunasikia unaweza kufa hata kimwili, unaweza kuwa mnyonge, unaweza kuwa dhambi iongezwe ingine. Lakini ni ya muhimu sana. Sisi tunakula meza la Bwana tukimaanisha hatutakuwa vile tuko, tutabadilishwa, tutafikishwa kwa hiyo ingine level ingine. Bwana asifiwe. Sana tuliambiwa kwamba na kanisa la Bwana tutafikishwa, na hakika tulifikishwa. Tulivuka ng'ambo ile ingine na tukaona kwamba ile matendo ilikuja, tuliona kwamba hakika Mungu kuna mahali ametupeleka, na tulianza sade sade hiyo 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 tu. Kwa hivyo ni mzuri kumaanisha na kujua kwamba neno likija si la mwenzako, ni lako wewe. Bwana asifiwe. Si ya mtu mwingine, ni yangu. Ikija niichukue vile iko. Yesu alikuwa anaacha wanafunzi, lakini sisi wa leo ndio wanafunzi wa Yesu. Hatutaona wanafunzi tena, sisi ndio wanafunzi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba tukila hii mkate hatutawachwa vile tuko. Tutakuwa na nguvu, tutakuwa na uwezo, tutawekwa mahali pengine. Nĩtũkũringio rũĩ rũrĩa rũngĩ. Mwathani agocwo. Akorwo kwĩna mathĩna, ĩtĩkia mathĩna macio nĩ mathira. Tujue ya kwamba si kawaida. Na ni mzuri sana wakati ninaambia watu, ni mzuri sana wakati Mungu anatujalia tukule. Kama vile hamkulagi sana ya kukula hata sana ingine, lakini ile sana mnakula, hiyo ni ya muhimu sana. Ujue hapo ni kukutana na Mungu hapo kwa hapa, kwa sababu lazima Mungu atutembelee. Mimi naamini hiyo. Bwana asifiwe. Si kawaida. Furahia Bwana, ujue ya kwamba hakika kuna hii ni wakati mzuri wako Mungu kunitembelea. Hii ni wakati wangu kuniondolea hii. Pengine kuna shida, pengine kuna mambo inakuzingira, pengine kuna mambo unashindwa, unaomba, unaomba, unaomba mpaka ikafika mwisho. Lakini leo Mungu atakubadilishia hiyo, atakuletea majibu ya hiyo mambo yako inapita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaki kuendelea sana, lakini nataka sasa tuingie kwa mkate ama aje? Hatutasoma sana kwa sababu najua pastor anafundisha, lakini nataka kuambia kwamba nataka kumaanisha. Sasa nataka dakika moja kabla nione huu mkate. Nataka dakika moja tuinamishe uso wetu. Najua kila mtu ako na shida, hakuna mtu hana shida. Mwambie Baba, nisaidie nikila hii mkate Bwana, Nataka niwe ninakula mkate mwili wako na niwe ninakula damu yako. Si kawaida Bwana, kama vile watu wale wengine wanaona ni kawaida. Baba tusaidie Baba Mungu wa rehema uishiaye milele. Masuka talabona bayanda lababokuzikita labona. Asante Yesu, ninakuomba na kusihi Bwana, kama kuna makosa lolote unaweza ona kwangu Baba, unisamehe Bwana, nikipatiana nikila hii mkate Bwana, niwe msafi, sitaki kuchukua kama ni kawaida. Nataka Mungu wa rehema, ukitembelea watu wako, hata nami unitembelee Bwana, usinipite Mwokozi. Na kuomba Baba, usinipite Jehova, kwa maana wewe ndiye tegemeo langu Baba Mungu wa Israeli uishiaye. Masuka talabona mayanda paso katalabona mayanda la baburia. Asante Yesu, kwa maana hatujui tufanye nini. Mambo ni mengi natukuta, majaribu ni mengi nakuta watu wako Bwana, lakini kwa yote unatusikia, unatulinda kwa yote Bwana. Ninakuomba tukila mkate Bwana, tusikile tusikule kama kawaida Bwana, utusikile na damu ya Yesu Kristo. Baba utuonekanie Baba, ondoa mawazo mabaya ndani yetu, ondoa chochote inatuzuia kukuja kwako na kunena na wewe Bwana. Masukatalabona mayanda rababa sukatalabona bayanda. Asante Yesu, Mungu wa rehema uishiaye milele. Tuendelee tuna kunenea Bwana, tuendelee tuna kunenea Bwana. Dikonesi na naweza kuja. Sawa sawa. Tuketi tuombe. Oh, hallelujah, hallelujah, my son, Baba Bukuzikata, my God, my Father, my Jesus, mighty God. Nakuomba na kusihi kwa maana wewe ndiye Mungu mweza yote. Nataka ututembelee wakati kama huu. Masukatalabona mayanda posokotorobo na makusukotarabina babuyanda. Asante Mungu wa rehema uishiaye milele. Tunakuja mbele zako kwa maana Baba hatuwezi bila wewe Bwana Mungu wa rehema uishiaye. Haleluya. Asante Baba. Asante Mungu wa Israeli uishiaye. Asante Baba kwa maana utatembelea kila mmoja wetu Bwana. Utatembea, utatuonekania Bwana. Hatuwezi bila wewe Bwana, na ndiposa Baba tunakuomba, tunakusihi Bwana uwe pamoja nasi, kwa maana wewe ni Mungu mweza. In the mighty name of Jesus. Asante Jehovah God. Oh, hallelujah. Sasa nataka kama unaomba unajiombea, ninajua kwamba kila mtu mmoja anajiombea roho zake. Unaomba kwa ile makosa Mungu anakubali. Najua kwamba Mungu anasikia ombi la kila mmoja, tukinyenyekea anasikia maombi letu. Sasa kile nitataka sasa, kama hapa kanisani kuna mtu yoyote unasikia ya kwamba mimi hatusikizani na fulani, na mimi fulani simunenei, na fulani alinifanya hivi, tafadhali nikupatie na hiyo wakati dakika moja tu uende kwake. Pengine unajua Mungu haijalishi kama ndiye alikuanzia, yeye ndiye makosa yako, yeye ndiye alianzia wewe, wewe hauna shida, lakini kwa sababu pengine hakujua wewe ndiye wewe unajua, wewe unaenda kwake, wewe unateseka ukienda kwake, wewe ndiye Mungu ataona, na wewe ndiye atakubariki, na wewe ndiye Mungu atakuja juu yako, kwa sababu hakika unaona makosa yako, hata kama si wewe ulimkosea, lakini pengine usiseme ya kwamba si ndiye alinikosea, sitafanya. Yule mmoja nipatie wakati huu, usione aibu, enda tu kwake umwambie kwamba mimi nakuja kwa maana mimi sikuzungumzii, sijui kwa nini nakudharau, sijui kwa nini, lakini kama hako hapa, unajua mahali popote yako, ambia Mungu, Baba nisaidie. Mahali popote yako musaidie Bwana, kwa maana Hakika hatuzungumzani na yeye. Baba, ningetaka nikikila hii mkate niwe sina adui hata mmoja. Adui, tuondoe maadui kwa maisha yetu. Masukatara. Oh my God. Hapo sasa nichukue kitabu. Akasema ya kwamba katika 1 John 5, 1 John 6:54. Ikasema ya kwamba na akachukua mkate. Bwana asifiwe. Na kwanza kwanza alipata mkate. Na asante sana kwa maana ulikatakatwa na najua ulikuwa mmoja, hata kama ilikuwa mbili, lakini sasa ni mmoja, tunaita mkate moja. Hii ndio mwili wa Kristo. Hii sasa si mkate. Nataka katika mawazo yako ujue ya kwamba hii ni mwili wa Kristo. Tunasikia ya kwamba katika neno inatuambia alichukua mikate akashukuru na jina la Bwana. Nataka sasa tuombe kwa sababu ya hii mkate. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajua hii ni mkate wa kawaida, lakini Baba ni mwili wako. Kama vile ulisema, ukaenda ukachukua mkate ukashukuru, ukasema yeyote anakula hii mkate na Baba abarikiwe. Nasi tunachukua hii mkate tunaibariki mbele zako Baba. Ni asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu uliotuachia. Jehova, ukasema sisi tutafanya makuu kuliko yale ulifanya, kuliko yale ulitenda. Na sisi Baba tunachukua mkate kama vile ulisema tuwe tukifanya hayo na tuwe tukikumbuka hii wakati wote. Baba, tunaichukua mbele zako, uibariki. Hawa watu wakikula wasikule kama mkate, wakule kama ni mwili wa Kristo. Asante Yesu, najua utatenda hayo. Asante Baba. Tena tunasikia ya kwamba akachukua kikombe. Baba, ni asante kwa sababu ya kikombe hii. Ni kikombe ya divai. Lakini Bwana ulisema ya kwamba hasa ulikibariki na ukasema sasa si kikombe ya divai, ni damu yako. Yeyote atakula mwili wako na damu yako, Baba, tutakuwa uhai, tutabarikiwa, tutainuliwa. Baba, tusaidie wakati wowote, kama kuna mtu ako na matatizo iondoke katika jina la Yesu. Kama kuna mtu mgonjwa mahala hapa, aondokewe na hiyo magonjwa katika jina la Yesu Kristo, kwa maana ni wewe uteua hii divai, na Baba ukasema tukikunywa Baba utaibariki, na ni katika jina la Yesu Kristo ndiye tunaomba na tunaamini. Amen. Sasa nataka sijui okay. Kuna sahani nyingine? Ndio sasa tugae. Sasa nyinyi mko madikoni wawili. Ndio sasa msaidiane na hiyo. Sasa mtu akichukua mkate mmoja asikule, akae naye tu. Tamwambia tutakula pamoja. Mungu anasema tusiwe watu wa haraka wa kukula. Unajua zamani kulikuwa watu wanakunywa hata divai wakalewa. Na hata niliona mahali pengine nyinyi ati sisi hatustahili tukunywe. Kuna wakubwa wale wanakunywaga na ni mbaya. Mungu Yesu hakusema ati alikunywa peke yake, alipatia wanafunzi wote. Na sisi ndio wanafunzi wa siku ya leo. Patieni mkate mtu akae naye, tutameza pamoja. Alafu naye deaconess, chukua hii kikombe. Patia hawa watu kinaombea. Mtu ashike kikombe yake na mkate wake. Kikombe na mkate. Jesus mighty God. Mtu ashike kikombe yake na mkate. Kikombe na mkate. Na sasa hii mambo tunafanya, msipatie mtoto. Mtoto hapana. Watoto hawajui maana ya mkate. Tunapatia wale wanajua maana ya kula meza la Bwana. Hatuchukui kama kawaida. Bana. Na ukichukua ni lazima uwe ukiomba.
Inamisha uso wako tu, ambia Mungu, ninataka unisaidie. Nikunywa hii mkate, nikila hii damu, iwe Bwana ni wewe unanisaidia. Ndio upatane na baraka za Bwana. Kwa maana siku ya leo ni lazima Mungu atutembelee. Siku ya leo si siku ya kawaida kwako hata kwangu. Kwa maana Mungu atatutembelea na njia isiyo ya kawaida.